Siku ya leo.
Asante. Kwa leo tuna kipindi au program tunaita Jukwaa la Sanaa. Programu hii inaendeshwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA na inafanyika kila mwezi, na kwa sasa tulikuwa tunafanya katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini ni matarajio ya BASATA kufika katika mikoa yote kwa mtindo wa kanda. Maana BASATA tunaendesha kwa mtindo wa uratibu wa kanda. Tuna kanda sita Tanzania bara. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba kanda zote sita tutafika, lakini lengo la programu hii ni kuwapa fursa wasanii na wadau wa sanaa kujumuika kwa pamoja, lakini kukutana pia na BASATA ikiwa kama ni chombo cha serikali katika kupeana, kubadilishana mawazo, lakini pia ni fursa ya kutoa mawazo mbadala ambayo inaweza kuwa ni mchango katika kuboresha uendeshaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, lakini pia ni fursa ya kuweka mijadala ambayo inatokana na mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaibuka katika jamii, hususan katika sekta ya sanaa. Sasa kwa leo hii tunaendesha Jukwaa la Sanaa katika maeneo haya ya Nafasi Art Space ambao ni wadau wetu wakubwa katika sanaa, lakini leo katika kila jukwaa la sanaa tunakuwa na mada maalum au jambo maalum ambalo linajadiliwa. Leo tunajadili maadili katika sanaa, ndio ajenda kubwa ya siku ya leo, na hii imetokana kwa sababu kama mnavyofahamu kwamba kutokana na ukuaji wa teknolojia lakini pia ukuaji wa utandawazi duniani, wasanii au wadau wa sanaa Tanzania sio kisiwa. Kwa hiyo wanapenda kuangalia watu katika mataifa mengine wanafanya nini. Kwa hiyo hii inapelekea sasa kuwa na mchanganyiko katika utendaji kazi wao wa sanaa, na maana yake inazaa pia changamoto hususan katika mila na desturi za Kitanzania, ambapo sasa tunakuja kugusa maadili ambayo yanafanana na mazingira, mila na desturi au na utamaduni wa Kitanzania. Kwa hiyo hapa sasa ndio kwa sababu BASATA tuna kanuni ambazo zinazungumzia maadili katika sanaa. Kwa hiyo ndio maana unaona mara nyingi tumekuwa tukichukua hatua pale ambapo tunaona mienendo ambayo inakiuka kanuni zetu. Kwa hiyo sasa ni fursa pia kujadili kwa upana ili kutoa elimu ya namna gani ya kufanya kazi katika sanaa, lakini kwa kuzingatia maadili, na maadili yenyewe sasa tunagusa maeneo gani. Sasa kupitia jukwaa hili maana kuna wawezeshaji kutoka sehemu mbalimbali, lakini pia wadau pia wanapewa fursa ya kutoa maoni yao katika mada ambayo leo inawasilishwa. Hii ni sehemu ya kutoa elimu. Sasa elimu ni hiari, huwezi kumlazimisha mtu kupata elimu. Kwa hiyo kuna wale ambao wanawiwa kufika pale ambapo elimu inatolewa, lakini kuna mwingine kama nilivyosema kwamba wasanii wenyewe ni kila mmoja anajitazama yeye mwenyewe kama yeye kwamba ni namna gani ataweza kuipata hii elimu. Kwa hiyo sio kwamba sisi katika kanuni zetu tunatoa elimu, lakini hatulazimishi mtu kupata elimu. Kama ilivyo elimu ni jambo la hiari, lakini ni mtu kufahamu au kuwiwa kwamba elimu hii itamsaidia katika shughuli zake za sanaa. Kwa hiyo ni jambo la msanii mwenyewe kuwiwa au kuona umuhimu wa kupata yale ambayo yanajadiliwa katika program kama hizi.
Wasiokuja sio kwamba ndio wanaongoza kuvunja maadili sasa, kwa sababu hawataki kuja kupata elimu.
Mimi naweza nikasema kwamba wanafahamu, wanaelewa. Yaani wasanii ambao unaofikiria wewe labda kwamba ni wakubwa, mimi naweza nikasema ni ambao wanaelewa zaidi elimu hizi ambazo zinatolewa. Wanaelewa kwa sababu ni wasanii ambao wamesajiliwa, ni wasanii ambao wamepewa kanuni, ni wasanii ambao tunawasiliana nao katika mambo mengi ya kiutendaji. Kwa hiyo ni watu ambao elimu wanayo na wanajua ni namna gani ya kupata matukio kama haya. Wale wasanii wachanga, unajua kuna wasanii ambao hata upatikanaji wa taarifa kama hizi kupitia vyombo vya habari au kupitia mitandao ya kijamii kwao ni ngumu, lakini ndio maana tumesema tunapanua wigo tuende hata katika ngazi za kanda, yani wale wa mikoani, wale wa wilayani nao pia Ambao hawezi hata kufuatilia mada kama hizi kupitia vyombo vya habari, basi waweze kuhudhuria kwenye mikutano kama hii. Sanaa ni biashara. Sanaa ni kazi, sanaa ni biashara. Kwa hiyo watu wanapambana kwa njia tofauti tofauti kuuza kazi zao za sanaa. Ndio maana hivi karibuni tumekuwa tukikemea viongozi kuanzia BASATA, wizara, tumekuwa tukikemea kuhusu watu kuona kwamba njia ya kutumia njia za kuvuma KIKI kama njia pekee za kuuza bidhaa zao. Kwa hiyo ndio maana tumeyakemea, kwa sababu tunajua wanafanya hivyo wakifahamu kila kitu kuhusu kanuni za baraza. Kwa hiyo ni jambo ambalo nipende kusema tu kwamba ni jambo ambalo liko wazi. Wale wasanii wengi wanafanya vile kwa ajili ya kufanya kazi zao ziweze kutangazika. Na ndio maana sasa tunasema hili lengo la kufanya kazi zao ziweze kuwafikia watu wengi au ziweze kuwa na mauzo makubwa lisiharibu taswira au lisiharibu mila na desturi, lisiharibu lakini pia kanuni, lisiende kinyume na kanuni. Ndio maana sasa tumekuwa tukionya, lakini yule ambaye anaonekana haonyeki au ameshindwa kuenenda kadiri ambavyo tumemwelekeza, basi zinachukuliwa hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja kwa mujibu wa kanuni zetu za baraza. Yeah.